Okay, kama ni mara ya kwanza unanifuatilia, naitwa Luis Malole. Kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe channel yangu ya YouTube, basi unaweza kufanya hivyo sasa. Okay, leo nataka nikuletee vitu vya msingi vya kufanya kama mwanachuo unapokuwa likizo. Jiulize wewe unapokuwa likizo, mambo gani wewe unafanya mara kwa mara? Na mambo ambayo ninayaongea ni experience ya marafiki ambao nimekuwa nao chuoni kwa miaka 5 na mimi mwenyewe kipindi cha likizo toka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Nimegundua kwamba watu wengi hawafanyi vitu sana vya msingi, ingawa kwa upande wao wanaweza kaona kama ni vitu vya msingi. Sasa kuna mambo ambayo nataka uyafahamu kama mwanachuo, kama mwanafunzi unapokuwa likizo. Jambo la kwanza, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Ndiyo maana ya likizo. Umekuwa na you have been having a busy timetable ulipokuwa chuoni, ulipokuwa shuleni, umekuwa na ratiba ngumu sana. Pengine umelala masaa 4 labda kwa siku, masaa 5, masaa 6, pilika pilika za huku na huku, alafu unashangaa mtu anafika nyumbani anaendeleza kuwa ubize ule ule, ubize ule ule. Hapana, likizo maana yake unapata muda wa kupumzika. Pumzika ni afya. Hakikisha unapata nafasi ya kupumzika, lakini kupumzika kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo una regulate, una balance, unapata muda wa kupumzika, usijibidishe sana, usifanye kazi nyingi sana kama kipindi ulipokuwa chuoni, au usisome vitu vingi sana. Hapo hapo, kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe, pamoja na kwamba unapumzika, ziko njia nyingi za kupumzika na njia nyingine ambayo ni kama kitu cha kingine cha addition cha nyongeza cha kufanya unapokuwa likizo, hakikisha unapata nafasi ya kusoma vitabu. Unapokuwa kitandani umepumzika, chukua kitabu soma, kama ni soft copy, kama ni hard copy. Mi napendelea kusoma vitabu ambavyo ni hard copy, ingawa pia soft copy pia nimesoma vitabu vingi sana. Kwa hiyo likizo, najua ulipokuwa chuo, ulipokuwa shule, au kupata nafasi ya kuwekeza kwenye maarifa mengi, maarifa ya uchumi, maarifa ya mahusiano, maarifa ya kiroho, maarifa ya kijamii na namna ambavyo ulimwengu unaenda. Lakini uko likizo, hakikisha unasoma vitabu. Kuna video ambayo inakuja ambayo inaeleza vitabu 10 kama kijana mwenye miaka kuanzia 20 mpaka 30 unatakiwa kusoma ili kuweza kujiimarisha katika eneo la uchumi. Alafu nitaleta vitabu vingine 10 ili uweze kujiimarisha katika eneo la kiroho, na nitaleta vitabu vingine 10 ili uweze kujiimarisha katika eneo la mahusiano. Maarifa ni ya msingi sana. So have time, hakikisha unapata muda wa kusoma vitabu. Kitu kingine cha tatu ambacho unatakiwa ukifanya unapokuwa likizo, hakikisha unasaidia kazi. Kuna watu ambao mnaenda nyumbani likizo, wazazi ni wakulima, nyumbani kuna bustani. You are not so special to your family. Hakikisha unafanya shughuli ambazo zipo, kama ni kusaidia kazi za ndani. Usije ukajiona wewe ni Atieno. No, ni sehemu ya maisha yako. Hakikisha unafanya kazi ya ndani, unaamka mapema kama umewahi kulala, unaamka mapema, unasafisha nyumba, unaandaa vitu vyote vinakuwa safi, mazingira ndani yanakuwa safi. Kama kuna kazi ya shamba, basi unaenda chapu. Kama kuna kazi nyingine ambayo inakuhitaji unafanya. Kusoma kwako haimaanishi kwamba wewe sio mtoto wa familia, nawe ni sehemu ya mtoto, ni sehemu ya mtu katika familia. Hakikisha unafanya kazi za nyumbani. Kitu kingine, jitafutie kitu cha kufanya. Napenda baadhi ya marafiki zangu ambao tumekuwa nao chuoni kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka tumemaliza mwaka wa tano. Kuna ambao wamekuwa na akili nyingi sana. Kuna ambao wakati wa likizo wanatafuta sehemu ya kufundisha, wengine wamefungua tuition, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanamiliki bajaji na mambo mengine kama hayo. In fact, usikae tu nyumbani kiolela olela. Hata kama unaweza kuingia kwenye biashara fulani, ukaanzisha kamtaji kako. Nimeongelea kuhusu swala la kuweka akiba unapokuwa chuoni kwa video iliyopita. Kama hujaangalia, rudi ukaangalie. Nimesema pesa, kisha unatunza pesa kwa ajili ya akiba. Hakikisha una pesa kwa ajili ya kuanza kufanya kitu fulani unapokuwa likizo. Usikae tu bila kazi yoyote ile, hasa mtoto wa kiume. Unakaaje ndani kwamba wazazi wakuletee kila kitu, ndugu wakusaidie kila kitu, wakuamshe tu, amka unywe chai, naona amka, amka ule ugali, naona amka, amka ule chakula cha jioni. Hapana, hiyo sio vizuri. Hakikisha unabidiisha akili yako, tafuta kitu cha kufanya, kama ni sehemu ya kufundisha, kama ni jambo fulani la kusaidia, kama ni shughuli za stationery, jambo lolote lile. Hapo hapo unaweza ukajifunza new skills. Jifunze labda vyombo vya muziki, jifunze utaalamu wa kompyuta na mambo mengi sana. Unaweza ukajifunza design, unaweza ukajifunza video production, unaweza ukajifunza kitu fulani. Jifunze, hakikisha una new skills zile ambazo tunaita extracurricular.
Nje ya taaluma yako, hakikisha kuna kitu ambacho unakijua. Kwa hiyo jitafutie kazi ya kufanya na uwe na uwezo wa kuendelea katika kitu ambacho umejitafutia cha kufanya. Pamoja na hayo, have connection. Hakikisha una connection na watu. Wewe ni mwanachuo, connect na watu wa chuo kingine. Kama ni mwanafunzi wa shule ya sekondari, fahamiana na wanafunzi wenzako wa shule ya sekondari. Kama mnapata nafasi ya kuwasiliana, wasilianeni. Kama mpo kwenye WhatsApp group la wanafunzi tofauti tofauti, fahamianeni. Watu ni mtaji. Hakikisha una marafiki wengi, ingawa sote ni wa muhimu, lakini as days goes on, kadri siku ambazo zinakuwa zinaendelea mbele, unakuwa una sort out, unabagua baadhi ya marafiki au unawaacha au unaendelea nao. Kwa hiyo hakikisha una connect na watu wengine, connect with your society. Pale mtaani kuna shughuli ambazo zinaendelea, utakuta ni msiba, kuna msiba mtaani, nenda kwenye msiba. Kuna harusi, nenda kwenye harusi, hudhuria sherehe za wenzako, na wewe watu watahudhuria sherehe yako. Kwa hiyo usikae tu kwa sababu umesoma, umefika chuo kikuu, hautaki kwenda kwenye msiba, hautaki kushiriki matukio ya mtaani. That's not good. Hicho sio kitu kizuri. Kwa hiyo hawa ni mambo ya msingi ambao wewe kama kijana unapokuwa likizo, aidha kutoka chuo au kutoka shule, unakuwa unayafanya. Naamini ukifanya hivyo utakuwa ni mtu bora zaidi katika jamii yetu. Ubarikiwe sana, karibu sana. Kama huja subscribe, hakikisha unabonyeza button ya kusubscribe hapo ili uweze kuendelea kupata maarifa.